Mambo wapenzi watizamaji, hopo mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho mnafanya kwa muda huu. Kama mnavyojua, kazi yangu ni moja tu, nayo si nyingine bali ni kuwaleteeni nyinyi kila ambacho kina trendi huko kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zote zote ambazo naweza kukufikishieni habari. Sasa hii ni nyingine kubwa na ya moto ambayo imeibuka baada ya Juma Lokole kumwanika vibaya Tunda na mpenzi wake mpya huyo ambaye anaonekana akiwa amevalia tisheti kama la Whozu. Sasa kwa mujibu wa Juma Lokole, anadai yeye pia amevaa tisheti la Whozu. Anadai jamaa akavaa tisheti la Whozu na ambaye amempatia ni Tunda baada ya kuwa na jamaa kwenye mahusiano. Sasa anadai kampa mpaka mtisheti, akimaanisha kwamba jamaa hana pesa mpaka anavaa leftover za kwake Whozu. Sasa ameshare video kisha akasema, hey, we Tunda, hebu mnunulie bebi wako nguo, anavaaje mashati ya Whozu? Hii ni nguo ya pili sasa naona anavaa kutoka kwa Whozu. Sasa anatusanua Juma Lokole kwamba hii ni nguo ya pili kutoka kwa Whozu, jamaa ameivaa na haoni hata aibu kushare nguo za ex wa Tunda. Hili jambo limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na limeibua maneno mengi sana sana sana, lakini pia likapelekea story kama zote kwa social media, huku pia muda huo huo likifanya mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndo umeshindwa kutosha hivi. Sasa baada ya Juma Lokole kutoa kauli hiyo, komenti za waja mnaambiwa zimetiririka kwa wingi mno, kila mmoja akitoa maoni yake kwenye hili sakata ambalo limeibuka ghafla ghafla na likawafanya wengi wafunguke, huku wengine wakimuunga mkono Juma Lokole, lakini pia wengine wakimponda kwa kufuatilia maisha ya watu, huku pia wengine wakimpa shout Whozu kwa kumfanya jamaa amekuwa role model wa, yani amekuwa inspired na Whozu, kwamba anajaribu kuvaa pigo za Whozu ili kumkipu Tunda. Hehe. Sasa kabla sijaenda kwenye komenti za waja, na kupa fursa pia wewe mtizamaji unipe komenti yako hapo chini kwenye hilo box la maoni, nami as usual nitapita kusikia mtizamo wako kwa hili. Na nikukumbushe pia ni kwamba Whozu saizi yupo kwenye mahusiano mengine, amekuwa akionekana na mrembo huyu ambaye anaonekana kumkisi hapo, huku pia bibie Tunda akionekana na jamaa. Wapo ambao wamedai Tunda ana show off jamaa mpya na Whozu anajibu mapigo, wengine wakidai hawa wawili bado wanapendana, ndio maana kila mmoja anajaribu kumwonyesha mwenzie kama move on, huku deep down wanaumizana. Hehe, mambo ni mengi sana japo muda hautoshi. Lakini pia kwenye hili ambalo nimelizungumza, nataka pia unipe maoni yako. Je, unahisi ni kweli Tunda na Whozu bado wanapendana ila ego ndo zinawafanya wasiwe pamoja, na unahisi kila mmoja yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine kwa ajili ya kumkomoa mwenzie? Utanambia hapo chini kwa box la maoni. Sito sita kupita kusikia huo mtizamo wako kwenye hili. Na of course moja kwa moja na kwenda kwa comments, kuna mashabiki wametoa ya moyoni wakifunguka vitu tofauti tofauti. Kuna huyu mshabiki amesema Whozu na Tunda wanapendana sana, ila tatizo kila mmoja hataki kujishusha kwa mwenzie, kwa hiyo wanavimbiana. Hehe, sasa utaniambia kama unakubaliana na hiki alichokisema huyu shabiki ama unakipinga. Lakini ukiacha huyo, pia kuna mwingine hapa anasema huyu jamaa amekuwa anamfuatilia Whozu kitambo na ametumia swaga za Whozu kumpata Tunda. Sasa hiyo pia ni comment ambayo imenichekesha sana, na hivyo pia nataka uniambie kuhusiana na hiyo. Eti kuna shabiki anaongeza kwamba eti jamaa mpaka anavyopozi anamuiga Whozu, na Tunda huenda alivutiwa na huo uwozu kopi wa huyo jamaa. Hehe. Haki ya Mungu, waje wana maneno. Of course pia kuna mwingine anasema Juma Lokole, wewe ni mnafiki, kwani hiyo tisheti katengenezewa Whozu peke yake? Hizo si zinapatikana Kariakoo na kila mtu ana uhuru wa kuzinunua. Huyu yeye kapeleka dongo lake kwa Juma ambaye kanafikia Tunda akimwambia hilo vazi linapatikana madukani na kila mmoja ana uhuru wa kulinunua. Hey. Of course, kuna wengine wanasema Tunda ana mambo ya ajabu sana na yeye ndiyo tatizo, kila mara anagombana na Whozu. Whozu kajitahidi sana kuwa vizuri na Tunda, kambadilisha vitu vingi, lakini Tunda bado hajataka kutulia na labda atatulia uzeeni. Ah, kia Mungu. Kuna watu wanasema at some point Whozu kaweza kumtuliza Tunda, lakini pia Tunda kila akikumbuka yale mabata ya hotelini anajikuta anapata muhaho na kujikuta anayarudia maisha yake, yakimshinda anarudi tena kwa Whozu na Whozu anampokea, kisha maisha yanaendelea. Mind you, hawa mapenzi yao yamekuwa ya on and off mara nyingi sana. Leo wanapatana, kesho wanagombana, lakini pia kesho kutwa wanapatana tena na mwisho wa siku wanagombana tena. Imekuwa hivyo mara nyingi sana na imekuwa ikipelekea stori za hapa na pale, lakini pia mwisho wa siku imekuwa ikifanya mambo yazidi kuwa mengi kwa social media, ijapokuwa muda ndo mara zote umekuwa hautoshi fulani hivi. Sasa nataka udrop maoni yako kuhusiana na kila kitu hapo chini kwa hilo box la maoni, nami sitochelewa kupita hapo chini ambapo umetoa comment yako ili niweze kusikia mtizamo wako kwenye kila kitu ambacho nimekidrop kwa muda huu, kwa sababu najua na na uhakika kabisa unayo mengi sana ya kunambia kuhusiana na kila kitu, na utafanya hivyo kupitia kwenye hilo box la maoni. Lakini pia natumia fursa ambayo nimeipata kukukumbusha wewe mpenzi mtizamaji ambaye mara zote umekuwa ukinionyesha mapenzi ya dhati kwa kunisupport. Of course, nafurahi sana na nakushukuru sana kwa support ambayo unanipatia. Hivyo tafadhali na kuomba endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda na kuthamini na nakuwa.